Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa mambo ambayo tayari wenzangu wameshayazungumza, lakini kwa upekee na mimi naomba niyaseme ya kwangu, huenda nikazidisha katika kueleweka, huenda nikaongeza imani ya kwa nini leo tuko hapa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana. Ni chama ambacho leo mtu akichukua fomu, viko vikao vinakaa vinakwenda kufanya uchujaji, na mwisho wa siku tunawapata watu kwa ajili ya kwenda kugombea, na hatimaye anapatikana mtu mmoja. Uongo kweli? Ndugu zanguni, tuna mneki wetu hapa, ndugu Yohana Msita, ambaye pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Itigi. Ndugu zangu, nataka niwaambie ama niwaibieni siri moja. Ndugu yetu Yohana Msita ni miongoni mwa wajumbe wa kikao kikubwa cha Chama cha Mapinduzi, kikao cha NEC. Nataka niwaambie ndugu zanguni, ndugu yetu Yohana Msita si mtu wa mchezo mchezo, wala si mtu mpole mpole katika kutaka na kuitaka serikali ama chama kilete maendeleo kwa wananchi. Sio mtu mwepesi hata kidogo. Ndugu zangu, ninaomba niwaambieni, leo wako mabalozi wanaendesha baskeli zao vizuri kabisa, wanafanya shughuli zao za ubalozi vizuri kabisa, lakini nataka niwaambieni, miongoni mwa waneki waliosema Mheshimiwa Rais, tunatamani mabalozi wetu katika mkoa wa Singida, katika wilaya Manyoni na Tanzania nzima wapatiwe baskeli, mmoja wapo alikuwa ni Yohana Msita. Ndugu zangu, ninawaambia, mna mbunge ambaye ni sauti ya wananchi kila mara. Mna mbunge ambaye sisi vijana tunajifunza, tunaingia nacho, tumebahatika kuingia nacho kikao kimoja cha ambacho ni halmashauri kuu ya mkoa. Tunaona ni kwa namna gani anakipenda chama chake cha Mapinduzi, lakini anapenda wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanufaike na wafaidike na chama chao. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, leo karibia kata zote Tanzania wako makatibu kata wanaendesha pikipiki zao kwa uzuri kabisa. Mawazo hayo ya kuishauri au ya kumshauri Mheshimiwa Rais katika kikao cha NEC, tunajivunia vijana wa Singida. Msita naye ni miongoni mwa wajumbe waliomshauri Mheshimiwa Rais. Tukiwapa makatibu kata leo pikipiki katika kata zote za Tanzania, watakwenda kuifanya kazi ya kukinadi Chama cha Mapinduzi usiku na mchana. Ndugu zangu, tumpigieni makofi ya heshima mneki wetu Msita. Msita ni jembe, Msita ni jembe tena, Msita ni jembe tena. Sisi vijana wa CCM tunasema Msita ni mtu kazi. Piga makofi kwa mtu kazi. Ndugu zangu, nataka niwaombeni, tunaposema tunakwenda kutiki tarehe 29, hatuendi kutiki tu kama kutoa sadaka. Ndugu zanguni, tunakwenda kuwachagua viongozi ambao tuna imani nao. Tunakwenda kuwachagua viongozi ambao tunawajua kabla na baada ya kupata dhamana. Ndugu zanguni, tunakwenda tarehe 29 kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndiye rais pekee miongoni mwa marais barani Afrika waliosema pesa hizi za COVID tumezipata, haturudi kwenda kununua barakoa kama wengine walivyokwenda kununua barakoa. Sisi tunarudi kwenda kujenga madarasa, tunarudi kwenda kuongeza umeme, tunarudi kwenda kununua pembejeo ili wananjirii, ili wananchi wa jimbo la Itigi waende kunufaika na kile ambacho yeye ameona kweli kinakwenda kuwanufaisha. Ndugu zangu, hatuendi kutiki kwa Msita tukasema tunampa kwa sababu ni mneki wetu. Tunakwenda kumpa Msita kwa sababu ya uhodari wake, uchapakazi wake, uthubutu wake na ambavyo amekuwa ni mtu imara sana katika kukisaidia chama chetu cha Mapinduzi tangu amekuwa kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, hatuendi kumpa Emmanuel Soeda kwa sababu eti labda ni awamu yake ya ngapi anatetea au labda ni kwa huruma. Tunakwenda kumpa kwa sababu ni jembe na ni jembe tena na ni jembe tena, hasa katika kikao anachoingia cha baraza la madiwani.
Ndugu zanguni, kwa uchache huu tuliopo, mimi nasema ni watu wengi sana. Niwaombeni leo tutoke hapa, kila aliyesikia ujumbe huu aende akamwambie na mwingine, akamwambie na mwingine, ili mradi Oktoba vituo vyote ambavyo vitatangazwa kwa watu kwenda kupiga kura, twendeni mapema sana. Muda kama huu anatangazwa ndugu Yohana Msita kwamba ndio mbunge wetu, lakini anatangazwa ndugu Emmanuel Soeda kwamba ndio diwani wa kata yetu ya Ahondi. Piga makofi kwa sisi. Ndugu zangu, ninaombeni niwaambie, tukiendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, ndugu zanguni, tumeendelea kuiamini ama tumeendelea kuimarisha na kuiboresha tumeendelea kuiboresha amani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, naombeni niwaambie, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho leo kimewakuza watu, leo kimeajiri watu wengi, leo kimeendelea kuwaamini watu, hususan sisi vijana. Leo utakutana na madisini ni vijana, utakutana na wakuu wa wilaya vijana, utakutana makatibu tawala ni vijana. Maana yake tulimwamini rais ambaye alikwenda kutupa imani zaidi sisi vijana, na kila mmoja alienda kuaminiwa kwa namna alivyoonekana anafaa. Ndugu zangu, ninaombeni niwaambie vijana wenzangu, kwa mujibu wa takwimu za sensa, tumeonekana sisi ni wengi ama tumekuwa ni wengi sana. Maana yake ni nini? Maana yake ya kwamba sisi ndio watu nambari moja ambao siku ya tarehe 29 tukisema tunakwenda kutiki kwa Chama cha Mapinduzi, basi kura zetu zitamiminika kwa wingi sana.